Juni 13, 2022, kesha la asubuhi, ninakukaribisha sana.
Saheri ya maombi, twapeleka dhiki zetu kwake aliye ahidi kubariki wenye haja.
Kichwa cha somo kinasema jenga tabia juu ya Yesu aliye mwamba. Zaburi 73 mstari wa 3 hadi wa 17. Maana naliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoiona hali ya amani ya wasio haki. Hata nilipoingia patakatifu pa Mungu, nikautafakari mwisho wao. Mwandishi analianza somo la kesha la asubuhi ya leo kwa kusema hatua ya kwanza kabisa katika njia ya uzima ni kutunza akili ikikaa kwa Mungu, kumcha yeye daima mbele ya macho. Kuchepuka mara kwa mara kutoka kwa uadilifu wa maadili kunadhoofisha dhamiri na kufungua mlango kwa jaribu linalofuata. Aendaye kwa unyofu huenda salama, bali apotoshaye njia zake atajulikana. Tumeamriwa kumpenda Mungu kabisa na jirani zetu kama nafsi zetu, lakini uzoefu wa kila siku maishani unaonyesha kuwa sheria hii inapuuzwa. Unyofu katika mpango na uadilifu wa maadili unapata upendeleo wa Mungu na kuwafanya wanaume na wanawake kuwa baraka kwa wenyewe na kwa jamii. Lakini kati ya majaribu anuwai yanayowashambulia kwa njia yoyote ile ambayo wanaweza kuigeukia, haiwezekani kutunza dhamiri safi na idhini ya mbinguni bila msaada wa Mungu na kanuni ya kupenda uaminifu kwa ajili ya haki. Tabia inayokubaliwa na Mungu na ubinadamu yapasa ipendwe kuliko utajiri. Msingi unapaswa kuwekwa mpana na wa kina, ukiwa juu ya mwamba Kristo Yesu. Kuna watu wengi sana wanaodai kufanya kazi kutoka katika msingi wa kweli, ambao shughuli zao huru zinaonyesha kuwa wanajenga kwenye mchanga unaoteleza. Lakini dhoruba kuu inafutilia mbali msingi wao na hawatakuwa na kimbilio. Wengi wanadai kwamba wasipokuwa hodari na kujali faida yao wenyewe wanapata hasara. Majirani zao wasio waaminifu ambao hujali faida za ubinafsi wamefanikiwa, wakati wao, ingawa hujaribu kushughulika kwa makini kulingana na kanuni za Biblia, hawajafanikiwa sana. Je, watu hawa wanaona siku zijazo? Au macho yao yamefifia wasione, kupitia kuchanganyikiwa kulikojaa athari nyingi za ulimwengu, kiasi kwamba heshima na uadilifu havithaminiwi katika sarafu ya ulimwengu huu? Je, Mungu ataulipa wema kwa mafanikio ya kidunia tu? Anayo majina yao yakiwa yameandikwa katika vitanga vya mikono yake kama warithi wa heshima za kudumu, utajiri usioharibika.
Tukifika mbinguni kwa Yesu, masumbuko yataisha. Tutapokelewa kwa ukarimu na wenyeji wale. Furaha ambayo hatujapata tutapata huko. Furaha ambayo hatujapata tutapata huko. Oh, tutamwimbia mbele ya kiti cha enzi wimbo wa ajabu wa msana Mwana Kondoo, na taji tutaweka miguuni pa Mungu tukimwabudu kwa heshima. Tutamwimbia mbele ya kiti cha enzi